Umefuata nini hapa?
Finally. Finally nimesikia sauti yako. Wow. Ungekula basi hata kwanza breakfast.
Sitanii Radhia, nataka kujua umefuata nini na kuna mpango gani?
Nimeamua kurudi kwako kwa sababu nilikumisi. Na kama bado kutakuwa na nafasi ndani yako, I'll stay back for good.
Unataka nafasi?
Yes.
Yeah. Ah, yeah. Minatamani dunia ingekuwa tu tubaki wawili, mimi na wewe. Upendo kama mchanga wa bahari, naoni kupe wewe.
Yeah.
O, kila ndege tu wa mti upendo, and I know kwako nimetua mabega.
Nimechelewa
Hapana, si unaona nilikuwa na miadi.
na nani?
Mtu aliyeleta habari njema kwetu.
Kuna nini?
Maige amefanikiwa kuchukua mali zake zote.
Unamaanisha nini?
Si unajua sakata la madini linaloendelea? Serikali imeamua kumsaidia Maige arudishe mali zake zote, na imemshinikiza mzungu arudishe mali. Sasa sijui kama tena kuna haja ya jambo lako leo.
Bado Maige na Maega hawawezi kupikika chungu kimoja, licha ya kuwa kila mmoja ana mali na bado ilikuwa wanagombania hazina. Nadhani Maega amepata uwezo wa kupambana na Maige, hivyo kivumbi kitaanza tena. Si unajua vita vya panzi?
Kwa hiyo unataka nini?
Endelea na kazi yako kama kawaida, ila uniletee taarifa zote zinazotokea huko, ili na mimi niendelee na mpango wangu.
Sawa.
Chachaka, umeletea nini? Mbona muda unaenda?
Baba, naomba kuwa mvumilivu. Kuna surprise kidogo kwa ajili yako.
Eh.
Surprise!
Upumbavu gani huku?
Baba, sisi sote hapa tunataka amani. Kwa nini tusikae tukazungumza kistaarabu tu?
Yaani ninavyoongea kila siku, ina maana hunielewi?
Hapana baba.
Ngoja nikuonyeshe kwa vitendo sasa.
Ah, usifanye hivyo baba. Baba mwache bwana mzee. Baba mwachie bwana.
Gudo! Msaada! Msaada!
Hey, yeah. Hii karata garasa ama nimelamba dume.
Shakei, kwenye haya maisha lazima kuna wakati ujue unataka nini au unataka kufanya nini.
Ndio. Ni kweli kabisa. Yaani bwana Barazi, tangia nimekufahamu wewe. Yaani leo ndio umeongea kitu cha maana kabisa. Sija kukuona ukaongea vitu vya maana kama hivi.
Kwa hiyo mimi naongeaga ujinga, si ndio hivyo?
Samahani, kumbe nishajifyatua eh.
Sasa hiki ndo ninachokizungumza hapa sasa. Kujua nini unachotaka au unataka kufanya nini. Maana mimi nazungumza point, wewe unaanza kuongea ujinga.
Samahani bosi, si unajua tena chakula bila chumvi, hayo nani wafu na niliu mfupa hauna ulimi. Samahani sio mfupa. Ulimi hauna mfupa. Si unajua tena.
Nisikize Shakei kwa makini. Mungu amekujalia umepata mke mzuri sana. Umeelewa?
Sawa.
Na Mwanamke anahitaji matunzo. Anahitaji umwangalie vizuri na umpende sana.
Sawa sawa.
Lakini wewe Shakei, kwako imekuwa tofauti. Tangia ondoke Sheiza, umekuwa mvivu kweli kweli. Kazi ufanyi, yani na mke wako tangia wewe ndio umekuwa mvivu kabisa. Yani ueleweke Shakei, unataka nini humu ndani? Unanichosha.
Lakini bosi, kazi mbona nafanya inaenda tu vizuri eh? Kwani tatizo liko wapi?
Wewe kuna kazi ambayo unaona unafanya vizuri? Eh? Wewe ni uvivu, tunakula tu humu ndani.
Sasa kama hapa wewe si ndio umeniita hapa. Tumekuja hapa tumekaa tunaongea. Sasa kwani hapa nitafanyaje kazi huku mimi?
Wewe. Kwa unamaanisha mimi hapa nimekaa na tunapoteza muda, si ndio hivyo?
Ah, sijasema hivyo, lakini sasa unavyoniambia mimi mvivu sifanyi kazi wakati wewe ndio umeniita tumekaa hapa. Sasa saizi ningefanya kazi gani? Basi au ungenikuta kwa basi ndio nafanya kazi huku nakusikiza.